Gentlemen, hit them up with this one.
Leo Februari 19 mwaka 2022 ni kumbukizi ya kifo cha rapper The Drill King toka Brooklyn, Pop Smoke, ambaye aliuawa tarehe na mwezi kama huu, yani Februari 19 mwaka wa 2020, na kwa sasa ametimiza miaka miwili tangu kifo chake. Bashar Baraka Jackson ama Pop Smoke alizaliwa Julai 20 mwaka 1999. Huyu alikuwa ni American rapper ambaye alirise to fame rasmi mwaka wa 2019 mara baada ya kutoa hits mbili ambazo zilimweka kwenye map, Welcome to the Party pamoja na Dio ambayo T-Date. Hii ni kazi ambayo inapendwa sana na wadada, Dio the Drill Hit. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2019, lakini haikuishia hapo. Pia aliachia debut mixtape inaitwa Made the Woo. Hiyo ilikuwa ni Julai mwaka wa 2019, ni mwaka huo, lakini pia haikuishia hapo. Akaja kuachia mixtape ya pili Made the Woo 2. Hiyo ilikuwa ni Februari 7 mwaka 2020 na kushika nafasi ya pili kwenye chati ya album bora 200, yani Billboard 200. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu, mara baada ya kuachia hiyo mixtape ya Meet the Woo 2, wiki mbili baadaye akawa amefariki kwa kupigwa na risasi kwenye shambulizi ambalo alifanyiwa huko Los Angeles kwenye mansion ambayo alikuwa amepanga. Rapa huyu mara baada ya kufariki Februari 19 mwaka 2020, ilikuja kutoka posthumous debut album itwayo Shoot for the Stars Aim for the Moon ambayo ilifanya makubwa sana kwa msanii huyu, licha ya kwamba tayari alikuwa amekwisha kufariki chini ya usimamizi wa 50 Cent, ikashika nafasi ya kwanza on Billboard 200, lakini pia kuweka rekodi kadhaa, kufanya vizuri upande wa mauzo, tuzo na kadhalika. Lakini pia kwenye hiyo album ya Shoot for the Star Aim for the Moon, tracks 19 ziliingia kwenye chati kubwa ya kimuziki kutokea nchini Marekani to Billboard Hot 100. Mwaka jana pia mwaka 2021 ilitoka albamu yake ya pili posthumous album ambayo ilitoka akiwa tayari amekwisha kufariki, inaitwa Faith. Hii ni album ya pili ambayo iliachiwa kwa mwaka jana, na watu wa ndani, watu wa karibu wa rapa huyu wakasema kwamba kwa sasa huenda tusipate kazi yote mpya kutokea kwa Pop Smoke, na hii ni kutokana kwamba mara baada ya album hiyo kutoka Faith, kwenye library hakukuwa na kazi nyingine yoyote mpya ambayo huenda tungetegemea kuipata toka kwa marehemu Pop Smoke. So hii leo marehemu Pop Smoke ametimiza miaka miwili tangu kuuawa kwake. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.